Wabunge wanapotafakari uamuzi watakaochukua kesho katika kikao hicho cha bunge, wananchi ambao ndio waajiri wao wana ujumbe kwao.
Tomorrow, there is nothing that I'm expecting because they have decided to please what we call political personality cult. They are playing the pusillanimous characters with the lives of Kenyans. They are using the weakness of Kenyans to enrich themselves.
Wasipitishe vile party leader wanawaambia, waende wapitishe, waseme ya kwamba mafuta ekuje 0 0 0 0.
And we are going to watch our MPs. Specifically, let me be very specific to Honorable Kaluma, the constituency where we are now, that the people of Homa Bay Town constituency represent, together with Gladys Wanga, who also represent us as a MP in that parliament, as a county MP, that we do not want to see their names in the yes list. We want them to reject this VAT thing.
Waongeza hata wakifikisha 30%, sisi wananchi tumejitokeza, tutavumilia kwa sababu sisi tunachagua viongozi, lakini hakuna kitu yenye wanatusaidia sisi. Wanaenda kuungana huko, wanaenda kuongea mambo yao.
Licha ya wataalamu wa masuala ya uchumi kueleza hatari iliyopo kwa uchumi wa nchi endapo ushuru wa ongezeko la thamani kwa mafuta utaondolewa, baadhi ya wananchi wanatishia kutowachagua tena wabunge watakaounga mkono pendekezo la rais.
We gave them power to represent us in the National Assembly. Now we expect them to help us in this situation.
Rais mwenyewe ndiye ameenda kukopa pesa zile ambazo sisi wenyewe hatuwezi tukagharamia.
Iwapo tu wabunge watapata hiyo 2/3 majority kwa bunge, wataweza kupitisha ile ile bill walipatia president. Baada ya wiki 2 itakuwa sheria, kwa sababu sheria inawapatia siku 7 na siku 7 zingine.
Wananchi wanawataka wabunge kujali maslahi ya wananchi badala ya vyama vyao. Bali na ushuru wa ongezeko la thamani wa 8% kwa mafuta, Rais Uhuru Kenyatta amependekeza ongezeko la ushuru kwa bidhaa na huduma nyingine muhimu ili kukimu mahitaji ya bajeti, na baadhi ya bidhaa hizo ni mafuta ya taa, vilevile huduma za kutuma na kupokea fedha kupitia simu, na vilevile ada zaidi katika matumizi ya simu za mkononi. Daniel Mule, NTV.